Assalamu alaikum wa rahmatullahi, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika kipindi chenu mkipendacho cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Ni darsa hewani au ni kipindi hewani hapa Kishki TV juu ya kitabu cha Bulughul Marami, ukiwa nami hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji, hakika tupo katika hadithi nambari 198 katika mfululizo wa darsa yetu hapa. Ni kuombe tuisome hadithi hii mimi na wewe kwa pamoja. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qatala Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, muttafaqun alayhi. Wa zada Muslim wan-nasara ولهما من حديث عائشة كانوا إذا مات فيهم الرجل صالح بنوا على قبره مسجدا وفيه أولئك شرار الخلق. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah mwiye radhi, anasema amesema Mtume wa Allah ateremshe rehma juu yake na amani. Qala Allah, qatala Allahu alyahuda, awalaani Allah Mayahudi, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamefanya makaburi ya manabii yao kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim, na lafdhi iliyoko Muslim wan nasara, ay qatala Allahu alyahuda wan nasara, Allah walani mayahudi na nasara. Walahuma min hadithi Aisha, na Muslim na riwaya ya aliyopokea Aisha, kanu idha mata fihim ar-rajulu salih, ilikuwa Mayahudi na Manasara akifa mtu mwema banu ala qabrihi masjida, wanajenga juu ya kabri yake msikiti. Wa fi riwaya ulaika shirarul khalq, hao ndio watu waovu. Qatala Allahu alyahuda, maana haya maneno la'anahumullahu wa ab'adahum min rahmatihi, Allah waweke mbali na rahma zake. Waqad jaa fi hadithi Aisha fi al-Bukhari, na imekuja katika hadithi ya Aisha iliyoko Bukhari nambari 435 wa Muslim 529 annahu sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah awalani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema kullu shay'in fil Qur'an qatal fa huwa la'n, kila neno lililokuja katika Qur'an linalomaanisha qatala basi linamaanisha laana. Wa qala Ibn Atiya qatalahumullah, neno qatalahumullah dua alaihim amal lianwa'i ash-sharr, ni dua inayojumuisha aina zote za shari ziwafikie. Wa man qatalahu Allah fa huwa al-malghub, na yule alifanyiwa vita na Allah ndiye aliyeshindwa. Ulaika bikasri alkaf, ulaik khitabul untha, ni mazungumzo yanayomhusu mwanamke. Sasa tuende katika fiqh iliyopo katika hadithi hii. Arruwatu alula qalaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, riwayatul ula qalaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi siyaqi al-maut. Riwaya ya kwanza ilisemwa au Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kipindi anaelekea katika umauti wake. Qalat Aisha, Aisha anasema lamma nazalat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ilivyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umauti, akasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, Allah walani Mayahudi na Manasara waliofanya makaburi ya manabii yao kuwa ni misikiti. Yuhadhiru mimman sanau, akiwahadharisha wale waliofanya. Ariwayatu thania, na riwaya ya pili, ana Aisha taqala, kutoka kwa Aisha anasema inna umma Habiba wa umma Salama dhakarata li Rasul sallallahu alayhi wasallam kanisatan raataha fil Habasha, walimtajia hawa mama wawili wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna makanisa mawili walioyaona huko Habasha, fiha tasawir, kwenye hayo makanisa kuna mapicha picha. Faqala inna ulaika idha kana fihim, hawa Mayahudi manasara itakapokuwa kuna mtu rajulun salih famata akafa, banu ala qabrihi masjida, wanajenga kwenye kaburi lake msikiti, fihi tilka sura, ambako kunaona hizo picha. Ulaika shirarul khalqi inda Allah yaum alqiyama, hawa ndio ambao ni viumbe vibaya kwa Allah siku ya Kiyama. Fil hadith taharimu tasawiri fil masajid, katika hadithi kumeharamishwa kuweka mapicha misikitini. La siyama lirijali salihin, na uharamu unakuwa ni mkubwa pale ambapo atawekwa mja mwema. Falfitnatu fiha akbar wa a'dham, kwani fitina inakuwa ni kubwa na inakuzidi nguvu zaidi. Wa idha kana suratu tamathila mujassama, na ikawa ni sura yenyewe ni ya kitu kilichotengenezewa kiwiliwili, kana alithmu akbar, dhambi pia zinakuwa ni kubwa. Walfitnatu a'dham, na fitina inakuwa ni kubwa zaidi, tofauti na ile itakapochorwa au itakapobandikwa, ama hii itakavyofinyangwa likasimikwa au ikachongwa likasimikwa, hii inakuwa ni kubwa zaidi. Fil hadithi taharimu bina almasajid ala alqubur, hadithi hii iko wazi na tuharamishia kujenga misikiti juu ya makaburi, au dafni almauta fil masajid, au kuwazika waliokufa kuwazikia msikitini. Aywa, lilillati allati sanadhkuruha insha Allah taala, kwa ila ile ambayo tutakayokuja kuitaja wakati tunaendelea kufafanua hadithi hii. Fi lhadithi adamu sihhati salah fi tilka almasajid allati fiha qubur, katika hadithi hii tunapata faida kuwa utakaposwali kwenye msikiti ambao ndani yake kuna kaburi au umejengwa juu ya kaburi, au fiha tamathil, au kuna masanamu, limushabahati dhalika biubadatul asnam, kwa sababu utakuwa umejifananisha na wenye kuabudia masanamu. Wa kama jaa nahyu ani salati fil maqabir, kama ilivyokatazwa kuswali makaburini pia hali kadhalika msikiti utakapokuwa na kaburi utakuwa umeharamishwa kuswalia. Wafihi, na katika hadithi hii, anna man bana masjidan ala qabri, yeyote atakayejenga msikiti juu ya kaburi, au dafana mayitan fil masjid fi masjidin, au akazika maiti msikitini, wa wadaa sura watamathila fil masjid, au akaweka picha au sanamu msikitini, fahuwa min shirari lkhalqi, huyo anakuwa ni katika viumbe waovu. Lima yahduthu bisababi fi'lihi min alfitnati alkabira, kwa sababu kwa kitendo chake hichi cha kuweka hiyo picha ya huyo mja mwema msikitini au yoyote, kutakuwa na fitina ambako wanaweza wakaja watu wajinga wasiojua lolote wakaenda kuibusu ile picha na kuiomba na kuinyenyekea na kuisujudia na kuipigia magoti na mfano wa vitu kama hivi, na hapo utakuwa umepata dhambi na umefanya makosa makubwa. Wa hiya shirku billahi ta'ala, na hiyo ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa fihi anna binaa almasajid ala alqubur, na katika hadithi hii tumejifunza kuwa kujenga misikiti makaburini, wa nasbi suwari fil masjidi, na kusimika picha misikitini, huwa amalu lyahud wan nasara, ni matendo waliokuwa wakiyafanya Mayahudi na Manasara. Wa anna man faala hadha, na yeyote atakayefanya haya, faqad shabahum wastahaqa aladhabu alladhi yastahiqunahu, atakuwa amestahiki adhabu waliokuwa wanastahiki Mayahudi na Manasara. Qala Sheikh al-Islam, anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a, al-illatu allati liajliha naha shari'u, illa iliyopelekea kukataa sheria kuwekwa masanamu msikitini, kuzikwa waja wema msikitini, na kujenga misikiti juu ya makaburi, an ittikhadhi almasajid ala alqubur hiya allati awqa'at kathira min alumam, ndio matatizo kubwa lililowatelezesha umma nyingi zilizopita. Imma fi shirki alakbar, waliteleza wakaenda kumshirikisha Allah kwa kuyaomba au kuwaomba wale waliozikwa, kuwasujudia wale waliozikwa mle au yale masanamu yaliyomo mle, au fi ma dunahu min ashirki, au wakafanya makosa ambayo yako chini ya shirki, wakakuwa wanatabaruku na yale mapicha yale masanamu, wakawa na tabaruku nayo. Fa inna shirka birrajuli alladhi ya'taqidu salahuhu, kwani kufanya shiriki kwa kuitakidi mtu ambaye ni mwema, aqrabu ila nufusi min ashiriki bi khashiyatin au hajar, bi khashabin au hajarin. Yani watu kuenda kwenye shiriki kwa kutabaruku na mja mwema ni kwepesi zaidi kuliko kumsimikia mtu sanamu na ukamsimimikia jiwe ambalo hata halina kitu chochote. Walihadha tajidu ahla shirki yatadarrauna indaha, na hivyo ndivyo unakuta wale washirikina wakienda kwenye yale makaburi wanakuwa wananyenyekea, au wakienda kwenye yale masanamu wanakuwa ni wenye kunyenyekea, wayakhshauna, na wanayaogopa, wayakhdauna, na wanakuwa natii, wayabudunaha biqulubihim, na wanayaabudia kutoka katika nyoyo zao, ibadatan la yafalunaha fi buyuti llah, tena wanafanya ibada ambazo hawawezi kuzifanya katika nyumba za Allah, wala waktu as-sahar, wala hawawezi kuzifanya katika wakati wa usiku. Wa aktharuhum yarujuna min barakati salati indaha, na wengine wanatarajia baraka kubwa wakienda kuswali kwenye yale makaburi kama tunavyoona leo hii. Wadua, na kwenda kuomba. Sio kwamba wanaomba kumuomba yule aliyozikwa, bali wao wanatarajia akienda kumuomba Allah kwenye ile eneo la lile kaburi, dua yake itaitikiwa kwa wepesi, kwa sababu anaitakidi yuko na mtu mwema au yupo kwenye sehemu alikozikwa mtu mwema, kwa hiyo hiyo sehemu imekuwa ni tukufu. Ma la yarujunahu fil masajid, yani matarajio ambayo hawayafanyi msikitini. Yani mtu badala ya kuitakidi nikienda msikitini nikaomba dua yangu itaitikiwa, anaona nikienda kaburini, kwenye kaburi la mja mwema fulani, huku ndiko dua yangu itakuwa ni nyepesi kuitikiwa. Haya ni mambo, hizi ni itikadi potofu ambazo ziko kwa baadhi ya ndugu zetu. Faliajli hadhihi almafsada hasima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam matatuha, kwa sababu ya uharibifu huu au kosa hili, Mtume amekata mzizi wa fitina kabisa. Amewalaani Mayahudi, amewalaani Manasara wanaojenga makaburi misikitini, kuwakemea Waislamu wasije wakajenga misikiti kwenye makaburi, wala wasije wakayatukuza makaburi wakiamini kwamba wakiwa kwenye makaburi dua zao zitaitikiwa, dua zao zitakuwa ni nyepesi, kwa sababu eti alizikwa mja mwema. La hasha wakalla, hayo ni makosa makubwa ambayo hatupaswi kuyafanya. Hata naha ani salati fil maqbara mutlaqa, na hii ndio iliyopelekea Mtume swalla sallam amekataza kabisa moja kwa moja, haifai kuswali swala yeyote makaburini isipokuwa labda swala ya jeneza, kwa sababu hakuna sujudu wala rukuu. Wa in lam yaqsudu almusalli barakata albuqati bisalati, hata kama yule mwenye kuswali hajakusudia baraka za eneo wala yule aliyozikwa kwa sala yake ile, bado anakatazwa kuswali kwenye kaburi. Wa ama idha qasada ar-rajulu salata inda al-qubur, ama mtu atakaponuilia kwenda kuswali kaburini, tabarukan bisalati fi tilka al-buqa, eti kwa kutaraji baraka, eti kwa kuwa amesalia kaburini, fahadha ainul muhaddata lillahi wa rasuli, hii ndiyo kini cha yeye kupambana na Allah na kupiga vita Allah na mtume wake, wal mukhalafati lidini, na kukhalifiana dini ya Allah, wabtida'i dini lam ya'dhan bihi Allah, na kuzua dini ambayo Allah hajawahi kuiteremsha, na hiyo ni makosa na haja yafunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Waislamu tujihadhari kufanya ibada makaburini au kwenda kuomba dua, hata kama humuombi yule aliyoko kaburini. Kile kitendo cha kwenda kuomba pale kaburini ukiamini kwamba hii ni sehemu tukufu kwa sababu amezikwa babu yangu fulani au shekhe fulani au mcha Mungu fulani, hii ni upotofu na hili ni kosa lililokuwa kubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza jambo hilo. Nasallallahu jalla wa ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutarejea tena.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi na kupata pafu moja ya maji, tumerejea tena kuendelea na kipindi chetu, na hapa tulipo tuko hadithi nambari 199, ambako kwa hadithi hii biidhnillahi tabaraka wa taala tunaweza tukaisoma sambamba. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam khaylan faja'at birajulin farabatuhu bisariyatin min siwari al-masjidi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah amwie radhi, anasema alituma Mtume wa Allah msafara uliokuwa una farasi. Ule msafara ukaja ukiwa na mtu waliyemfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Alhadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Hapa imekuja kwa ufupi. Kuna maneno yaliyotumika katika hadithi hii, birajulin jaa fi sahihaini wa ghairihima anna rajula Thumamata ibn Uthal al-Hanafi. Alikuwa mtu huyu ni Thumama ibn Uthal al-Hanafi min saadati Bani Hanifa Hunaifa. Ilikuwa ni katika yani viongozi wa ukoo huu wa Hunaifa. Aslama baada dhalik, alikuja kusilimu lakini baadaye. Khailan, qala al-Qurtubi al-khailu muannatha, neno khail limekuja katika uzani wa muannath, wal muradu bil khaili rukabuha, na kilichokusudiwa hapa khaili ni wale waliokuwa wamepanda, min al-farsan. Wa wahidul khayl, na umoja wa neno khayl khail. Wa qila la wahida lahu min lafdhihi, hakuna mmoja wake. Wasumia khailan, imeitwa farasi khailan liikhtiyaliha fil mishya, huwa anatembea kwa madaha na maringo huyu mnyama. Bisariyati min siwari almasjidi, asariyatu mufrad waljamu sawari mithlu jariyatun wa jawari wa hiya alustwani, istuwani ni kona au nguzo. Mafunzo tunayopata katika hadithi hii, Thumamatu ibn Uthal min sadati Bani Hanifa, huyu bwana ni katika viongozi au wale wakubwa wa ukoo Hanifa. Asaratuhu khailul muslimin, alitekwa na jeshi la Waislamu. Farabatahu nabii sallallahu alayhi wasallam fil masjid, akamfunga Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini. Fakana yamurru min indihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fayaqul, Mtume alikuwa anapita pale kwake na anamwambia ma indaka ya Thumama, haya una jambo gani ya Thumama? Thalathata ayyam, masiku matatu. Fihi jawazu rabti al-asir fil masjid. Katika hadithi hii tunachojifunza katika mlango wa misikiti hapa, yafaa kumfunga mateka msikitini, wa in kana kafiran, hata kama akawa ni nani? Kafiri. Fihi dalilun ala jawazi dukhulu almushrikina walkitabiyin almasjida lilhaja, yafaa yana inaruhusiwa kuwaruhusu washirikina na wakitabiyina, yani manasara na mayahudi kuingia misikitini kama kuna haja, kaamali kama vile kuja kufanya kazi fulani ya ujenzi, ya wiring, sijui tiles, sijui gypsum, sijui kupaua na mengineyo. Kaamali tataallaqu bilmasjid hum aqdaru min ghairihim alayha, pale watakapokuwa wao ni wataalamu kuliko na mafundi wa Kiislamu, wanahu dhalik, na mfano wa mambo kama hayo. Anakuja kurekebisha spika ya msikiti na yeye ndio mfundi ambao anategemewa katika eneo hilo. Faqad kana al-kufaru yadkhuluna alayhi masjidahu, walikuwa makafiri wakiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wayutiluna aljulusa, na walikuwa wanaweza kukaa muda mrefu. Haimaanishi kwamba wakae short time, muda mrefu anakaa akiwa anajadiliana na kuhojiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kuna haja. Qala Sheikh Siddiq Hasan fi tafsirihi, amesema huyu mwanachuoni katika tafsiri, fala yaqrubu almasjid alharam, Allah anasema wasikaribie msikiti mtukufu.
Masjid al-Haram, Masjid Makka, Masjid Nabawi, Masjid Quba, Masjid Baitul Maqdis. Adam qurbanihim al-haram mutafarri'un an najasatihim wa innama nuhu anil iqtirab lilmubalagha fi al-man'i min dukhuli al-haram wa nahi al-mushrikina an yaqrubu al-haram raji'un ila nahyi al-muslimina an tamkinihim min dhalika wal murad bil masjid al-haram jami'u al-haram. Siddiq anasema adamu qurbanihim alharam mutafarri'un an najasatihim, kuto kukaribia misikiti imetokana na wao ni najis. Wa inama nuhu anil iqtirab lilmubalagha, wamekatazwa kukaribia kule kuliko pichuka mipaka, filmani min dukhuli alharam, kuingia haramu yenyewe, si tu msikitini, hata ile eneo ambalo limechorwa na limewekewa mipaka kuwa hili ni eneo tukufu, hawatakiwi. Wanahi almushrikina an yaqrubu alharam, na katazo la washirikina kukaribia haram, rajiun ila nahi almuslimina an tamkinihim min dhalik, kumerejea kuwakataza Waislamu kuwa waruhusu kuingia. Walmuradu bilmasjid alharam jamii alharam, na kilichotajwa kuwa masjid alharam ni eneo lote la haram. Khilafu ya wanachuoni, kuna khilafu ambayo imetajwa na wanachuoni. Ikhtalafa ahlul ilmi fi dukhul almushriki ghaira almasjid alharam min almasajid, wamekhtalifiana wanachuoni kuingia mshirikina eneo la masjid alharam, yani kuingia msikitini msikiti mwingine ambao sio masjid alharam. Fadhahaba ahlul madina ila mani kulli mushrikin an kulli masjidin, watu wa Madina wameona kwamba haifai mshirikina kuingia eneo lolote la msikiti wowote, sio Masjid al-Haram tu peke yake. Waqala Shafi'i al-aya ammatun fi sa'ir al-mushrikin, aya hii inawakusudia washirikina wote, khasatan fi al-Masjid al-Haram, lakini eneo limekusudiwa ni Masjid al-Haram tu peke yake. Fala yumnauna min dukhuli ghaira masjid ghairahu min al-masajid, hawazuiliwi kuingia misikiti mingine. Ama madhhabu al-Imam Ahmad, ama madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal annahu fa innahu la yahillu li ayi kafirin dukhula haram Makki, hawaruhusi kafiri yoyote kuingia haramu ya Makka. Amma almasajid al-akhar falaysa lahu dukhulaha, Amma almasajid al-akhar falaysa lahu dukhulaha walau kana masjid al-hal. Alhamdulillah, afwan minkum. Madhhabu ya Imam Ahmad anasema la yahillu li ayi kafirin, si halali kwa kafiri yeyote dukhula haram Makki, kuingia katika haramu ya Makka. Amma almasajid al-ukhra falaysa lahu dukhulaha, hawana kuruhusiwa. Lau kana almasjid al-hil, hata kama ikawa ni msikiti unaruhusiwa, ila lihaja, isipokuwa patakapokuwa na haja. Na maana isiwe ni kuingia tu kiholela. Kama lau tujira, kama lau itakuwa na ameajiriwa, limuamaratiha wa islahiha, kwa kujenga na kurekebisha. Qala Az-Zarkashi fi ilami as-sajidi yumkinu al-kafiru min dukhuli al-masjid, inawezekana kafiri kuingia msikitini, walubthi fihi, na kukaa mle. Fa innal kafira kanu yadkhuluna masjidahu sallallahu alayhi wasallam, makafiri walikuwa wanaingia msikiti wa Mtume. Waqad tarjama al-Bukhari, al-Imam Bukhari ameleta tarjama, anasema babu dukhulu al-mushrik al-masjid, ameweka mlango unaosema mlango kuingia mshirikina msikitini. Wa adkhala hadith al-arabi asail anil islam, akaweka katika hiyo mlango hadithi ya yule bedui aliyokuja kuuliza kunako na Uislamu. Wa hadithu al-yahudi alladhi dhakaruhu anna imra'atan wa rajulan zanaya, na yule Yahudi ambao ilitajwa katika hadithi yake kwamba amezini mwanamke, wa ghairi dhalik, na mfano kama huo. Tusome hadithi nyingine ndugu mtazamaji. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Umar radhiyallahu anhu marra bihassan yanshudu fil masjidi falahadha ilayhi faqala qad kuntu anshuduhu wa fihi man huwa khairu minka, muttafaqun alayhi. Kutoka Abi Huraira, Allah muyaradhi, Anasema Umari, Allah mwiradhi, siku moja alipita kwa Hasani anafanya mashairi msikitini, ikawa kana kwamba Umari hajapendezewa na hilo jambo. Faqala qad kuntu anshuduhu, we Sheikh Umari, mimi haya mashairi nilikuwa nayaimba, wa fihi man huwa khairu minka, na yupo yule ambao ni bora kuliko hata wewe, ambao alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasan bitashdidi sin wa huwa ibn Thabit al-Ansari al-Khazraji shairu Rasul sallallahu alaihi wasallam, huyo alikuwa ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanshudu anshada shi'ran inshada, alikuwa anaimba mashairi, yani yusmi'u an-nasa fi al-masjidi shay'an min ash-shi'ri, alikuwa anawasikilizisha watu sehemu ya ubeti wa ushairi. Lahadha ilayhi qala fi al-misbahi lahadtuhu bil-aini wa lahadtu ilayhi nadhartu ilayhi biakhiri al-aini, amemwangalia kwa jicho la pembeni, an yaminin wa yasari, pembeni kulia, kushoto au kulia. Fallihadh bilkasri muakhir al-aini mimma yali as-suda' walmuradu nadharu ilayhi nadharata inkarin wa atbin, alimtizama kwa jicho la kutaka kama vile kumkataza na kupinga kile anachokifanya. Sasa mafunzo tunapata katika hadithi hii. Jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja hadithi katika sahihi Bukhari, anna Hasan anshada fil masjid, aliimba ubeti wa shairi msikitini. Ma ajaba bihi almushrikina ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kile alichowajibu washirikina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanadhara ilayhi Umar, Umar akamtizama radhiallahu anhu, kalmunkir na alayhi, kama vile anataka kumpinga. Faqala kuntu anshudu fihi wa fihi man huwa khairun minka, mimi nilikuwa naimba haya mashairi bwana humu msikitini, na alikuwepo yule aliye mbali bora kuliko hata wewe. Jaa fi Tirmidhi wa Abi Dauda min hadithi Umar ibn Shuaib an abihi an jaddihi qala, imekuja hadithi kutoka Tirmidhi kutoka kwa Abi Daud na hadithi ambayo impokea Umar bin Shuaib an abi, kutoka baba yake, an jaddihi qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tanashudi al-ash'ari fil masjid, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuimba mashairi msikitini. Waqala Tirmidhi hadithun hasan, Tirmidhi amesema hadithi hii iko katika daraja ya hasan. Jamaa alulama min almuhaddithin baina alhadithain, wanawachuoni wamezikusanya hizi hadithi mbili, hadithi hii ya Abu Huraira na hii aliyoitaja Tirmidhi kwa Abu Daudi na aliyosimulia Umar bin Shuaib, bi anna almanhiyun anhu fil masjidi wa ghayruhu, kilichokatazwa msikitini na vinginevyo, alashari allati fiha hijau alabriya, ni yale mashairi ambayo ikaa vile ya kuwasema vibaya watu wema, au alghazal almaqsud, au kuimba nyimbo za mapenzi, au nahu dhalika min alkalami albatil, au kuzungumza maneno ya hovyo. Ama almunafahatu an dini llahi, ama kutaja mashairi ambayo yanaitetea dini ya Allah, wa raddi albatili bilkalami alhaqi, na kupinga batili kwa kutumia maneno ya haki, wa nadhmi alhikamu walmawaid, na kutengeneza busara, maneno ya busara na mawaidha, bima lahu aradhun sahihi, katika mashairi ambayo yana malengo mazuri, fala mania minhu, hakuna katazo lolote. Fashi'ru kalamun, mashairi ni maneno, qabihuhu qabihuhu, yaliyo mabaya atakubaki kuwa ni mabaya, malihuhu malihun, yaliyokuwa mazuri pia atabaki kuwa ni mazuri. Faqad qala fi sharhi al-Iqna, imesema katika sharhi al-Iqna, yajibu sawnu al-masjidi an inshadi shi'r muharramun, yapaswa kuiepusha misikiti na mashairi ambayo ni ya haramu. Wayubahu fihi inshadi shi'ri al-mubah, na yafaa na inaruhusiwa kuimba mashairi ambayo ni ya halali. Yuqasu ala shi'ri kulla kalamin, na itapimwa kuhusu mashairi maneno yoyote. Fama kana min khairin wa maslahati lid-din, mazungumzo ambayo ya khairi na maslaha katika dini, fahuwa marghubun fihi, yanaruhusiwa. Wama la faidata minhu, na yale ambayo hayana faida, au fihi madharra, au yana madhara, fa inna buyuta Allahi tunazzahu an dhalika, nyumba za Allah zitatakaswa kuepushwa na hayo maneno. Kama annahu la budda min muraati adami ishghali almusallin, kama ambavyo inapaswa tuchunge kuto kuwashughulisha wenye kuswali, wadhakirina, wenye kumtaja Allah, watalina, wenye kusoma kitabu cha Allah, faturaa haluhum, itachungwa hali zao, wala yushawashu alaihim, Wala haitopaswa kuwafanyia tashwishi. Fa inna asla binai lmasajidi liqamati salati wa dhikrullahi taala, asili ya kujengwa misikiti ni kwa ajili ya kusimamisha swala na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji, kufika hapa tumefika kikomo cha kipindi chetu cha leo cha darsa ya Bulughul Marami. Tumwombe Allah tawfiki kwanza, turuzuku ikhlas katika nyoyo zetu na matendo yetu yote, kama ambavyo tunamwomba Allah turuzuku elimu na yenye manufaa na pia amali yenye kukubaliwa na yeye Allah tabaraka wa taala. Asalullah tabaraka wa taala an yarzuqana alfirdaus al'a ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila al-liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.